Wewe si ulichukua 30,000 juzi nasikia wewe.
Alichukua 30,000 mtoto mwanangu.
Oya.
Kama si ana hela.
30,000 oya.
Hapa alifanya asikii.
Sasa nini?
Oya, mzee wa kubeti.
Wala anamsikiza mwenzake, huyo ndio pesa yake, anamshauri. Weka timu hii hapa. Wewe hapo hakusikilizi
Yaani leo
Oya, mzee wa kubeti.
chochote sasa hivi.
kama inafungua kwa sababu muda fulani
Hapo hakusikilizi chochote, hakusikilizi.
Oya wa kubeti.
ipo kila kitu cha
Hapo anamsikiza Mayuki tu hapo.
Oya wa kubeti.
nimeweka kwenye chaji tu, mimi nimekuja huku kushuti pale chumbani kwangu pale.
Hapo anamsikiza Mayuki tu.
Oya wa kubeti.
Nenda pale mabuku pale usije ukazingua mbio.
Ah.
Oya wewe wa kubeti.
Sasa napita huko.
Nifanye mwenyewe sasa.
Eh?
Umeona?
Mimi namalizia shoti hapa, ukizingua nikiwa mimi po.
Mimi mwenyewe.
Eh.
Oya.
Ndiyo bwana.
Sio kwenye akaunti yako po. Wewe.
Kwa nini usipige shoti shoti?
Anaweka kwenye akaunti yake.
Kifimbo.
Shoti ya moja moja.
Eh.
Ah, tunaweza fanya hivi.
Wewe kifimbo, sio kwenye akaunti yako po.
Ah, basi sawa sawa tena.
Eh, pale pale akaunti.
Hapa ndo tutapeana kidogo nini.
Chagua timu nane tu.
Yaani
Asanteni. Asanteni kwa kuja. Naingia.
Hapo hapo tunashaingia.
Ah, mwanangu huko ndio haraka.
wadogo hao wapita kwanza.
Kazaeni wadogo zangu, kimbieni.
Oa, changamka kidogo mdogo. Twende hivi.
Joni. Tena tusije tukawa shuti wadogo zetu.
Wanaonekana shule huko. Wakaonekana wameyayuka kwanza.
Wale
Pua wapo kwa
Wanafunzi wachawi siku hizi. Hawaonekani huko wanaonekana, huko hawaonekani.
Hapo ya shoti.
Kazaeni basi, mmesoma nyewe kukimbia jamani, mazoezi.
Ngoja nimuone mtu ambaye alikopo kodi
Nataka
Njoo igize, njoo
zangu, yani
muigize nyewe wenyewe na shule.
simama hapo igize.
mwenye kodi zangu yani.
Njoo, hebu mtongozee udada, mtongozee wewe hapo umesema.
Njoo basi unataka kutongoze huyo hapa
Ngoja niangalie kodi
Njoo.
kubali. Njoo sasa. Okay. Haya haya haya.
Ah, huyu hapa hajachomekea, ndio leo narudi. Chomekea.
Okay, twende.
Yule mwingine.
Pigaga mwalimu. Piga mwalimu ngumi.
Tena tunaongea hivi kwao.
Piga ngumi kwa mamake, ananiambia ni ulambe.
Okay, twende.
Piga ngumi.
Kwenu. Okay. Action.
Ah. Mzee wa kuonga maua.
Wala vipi?
Niambie mwizi vipi? Yaani mtoto wa kiume anaiba simu anampelekea demu mwanangu. Wewe una akili kweli wewe? Yaani wewe yani utoe pesa yako mfukoni mwenyewe, ingia dukani chukua simu mpya mpelekee mtoto. So unaingia mtaani unaenda kukaba watu nini? Alafu ndio unatoa simu ya wizi unaenda kumpelekea mwanamke kweli?
Wewe unamuelewa huyu?
Vipi wewe?
Wewe unamuelewa huyu anachokiongea? Mbona mwanangu unaanza kumanganuka manganuka, unaongea kama oya. Wewe mtoto wa kiume wewe umeshindwa kupata hela kwenda kumpa simu demu, unaenda kumuonga maua. Yaani ile kwani umesikia lile kaburi au? Eh? Lile kaburi la Kikristo au ule msiba ule? Hata uende ukaonge maua. Au umemchukuliaje yule mtoto? Yule mtoto anatakiwa atunzwe, anatakiwa apewe hela, anatakiwa apewe simu kali. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi nimepambana. Yaani unatakiwa upambane kwa hali na mali kama mtoto wa kiume. Sio unaenda kuna nini mshamba wewe.
Hebu sikiliza mshamba wewe, hebu sikiliza mshamba wewe. Hata Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu akatengeneza bustani ya maua, alafu ndo akaja akamtoa Hawa kwa pembeni yani. Yeah. Kwa hiyo na mimi kupelekea ua ni mimi kama Adamu yani ndio nimempelekea ua Hawa. Wewe vipi?
Kumbe wewe ana ndoto za alinacha eti Adamu. Yaani wewe Adamu. Wewe Adamu au oya.
Ah,
Kwa mwanangu ulikuwa unaambia kwa jamaa nafukuza fukuze mtoto, kumbe ndio mzee.
Ndio mshamba rafiki yangu.
Sasa sikia mwanangu, hivi wewe mzee mwanangu hujaona wazee wenzako mpaka ndio mkali kama yule pale, alafu hizo tabia za wizi kama mzee kama wewe hapo sio issue hizo. Mwisho wa siku atakuja kuiba furniture za mtu. Mwisho wa siku atakuja kuiba furniture kwa yule mtoto. Mimi nakupangilia. Oya, wewe angalia wazee wenzio, umeona?
Wewe cheupe.
Oya wewe sikia, mshauri huyu jamaa, ushafuga ndevu mtoto hapo.
hapo
Mshauri jamaa huyu hapa atafute manzi ambaye inaendana na yeye age yake. Ile age inamfaa mwanangu hapa. Sasa kupangilia, kuna girlfriend ni pale kuna maua nini fresh, wala akachukua huo akampeleka mtoto mkali.
hapo cheupe unajua unafeli kweli yani.
Unaelewa?
Yaani wewe ulitaka huyo hapa apigwe ndonga, si ndio? Eh?
Kupiga ndoa kivi.
Mapenzi nisikilize, mapenzi hayana ukubwa wala uzee, umenisikia? Yaani mapenzi popote.
Wewe kwanza wewe tulia, wewe cheupe tulia kwanza wewe umevaa shati la matikiti maji.
Pause, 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 pause. Mbona kapa?